Mama e, mama e, mbele kuna tabu e, ukitaka ugali e, zunguka uwanja e. Mbele kuna tabu e, ukitaka ugali e, zunguka uwanja e. Mama e, mama e, mbele kuna tabu e, ukitaka ugali e, zunguka uwanja e. Mama e, mama e, zunguka uwanja e. Mama e, mama e, mbele kuna tabu e, ukitaka ugali e, zunguka uwanja e. Mbele kuna tabu e, ukitaka ugali e, zunguka uwanja. Mama e, mama e, mbele kuna tabu e, ukitaka ugali e, zunguka uwanja e. Mama e, mama e, mbele kuna tabu e, ukitaka ugali e, zunguka uwanja e. Mama e, mama e, mbele kuna tabu e, ukitaka ugali e, zunguka uwanja e. Mama e, mama e, mbele kuna tabu e, ukitaka ugali e, zunguka uwanja e. Mama e, mbele kuna tabu e, ukitaka ugali e, zunguka uwanja e. Mama e, mbele kuna tabu e, ukitaka ugali e, zunguka uwanja e.
Mwiso! Twisa! Mwiso! Twisa! Ndugu zangu wana Nsita, leo ni siku ya ngoma. Kama ilivyo kawaida yetu, kila baada ya mavuno tunacheza ngoma. Hivyo basi leo tutaburudika. Mchezo mwema.
Mama e, mama e, mbele kuna tabu e, ukitaka ugali e, zunguka uwanja e.
Mama e, mama e, mbele kuna tabu e, ukitaka ugali e, zunguka uwanja e.
Mama e, mama e, mbele kuna tabu e, ukitaka ugali e, zunguka uwanja e.
Mama e, mama e, mbele kuna tabu e, ukitaka ugali e, zunguka uwanja e.
Baba e, baba e, mbele kuna tabu e, ukitaka ugali e, zunguka uwanja e.
Mama e, mama
Tisa.
Vipi, mbona mwangalia sana wewe?
Basi nitakwambia. Suma, unakumbuka jana tulivyokuwa kwenye ngoma pale?
Nakumbuka.
Unakumbuka yule kaka aliocheza vizuri pale?
Mkaka yupi?
Si Ndundu na yeye?
Ndundu.
Eh. Yaani yule kaka nimetokea kumpenda. Yaani sielewi hata nifanyeje.
Ndio maana siku tulipotoka kisimani ulimwangalia sana.
Na wewe mbona mbea hivyo? Eh, ndio maana nimwangalia, lakini nakupa kazi ifanye. Fanya kila uwezavyo, ila kisha unaniunganisha na Ndundu.
Kwani ushawahi kumwambia kama unampenda?
Sijaifanikiwa kuongea naye.
Aya, isiwe tatizo. Mimi nitaenda kumwambia.
Aya, basi twende ndani.
Twende.
Mwisa! Tumewaiteni hapa kuwakumbusheni tulienda kuomba miungu yetu kwa sababu ya ukame. Leo ni siku ya kupeana taarifa juu ya tambiko tulilofanya pale awali. Mvua imenyesha na kuonekana tumefanikiwa, tumepata mazao. Hivyo basi, kila mmoja kwa kadri alivyofanikiwa tutarudisha shukrani kwa miungu yetu. Sasa hivi tujiandae kuleta mazao, kuleta mifugo kwa mtu awaye yoyote jinsi alivyofanikiwa na miungu yetu, ili tuende kutambika kwa miungu yetu. Sasa mwaweza kwenda kaendelee na kazi zenu. Asanteni.
Twisa.
Twisa.
Poleni ndugu zangu.
Asante sana.
Naona mmetoka wengine shambani, wengine amebeba likuni. Aisee. Hivi za kutoka jana lakini.
Salama.
Aisee. Vipi mna mimi je, nimempenda sana chifu wetu jamani.
Yaani kwa kweli Mungu ametupa.
Ametupa.
Mungu ametupa.
Sana.
Inaonyesha miungu yetu imetufanyia vizuri sana.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Maana naona hamna yani mtu anayelalamika njaa. Yaani nikipita hapa, nikipita hapa, yani pote pamebarikiwa. Miungu yetu imeenda sambamba na sisi.
Yani.
Yaani mimi nimeenda shambani kwangu kule, nimeona mazao yangu yapo vizuri kabisa shambani.
Maana kama mwezi kama mwezi jana huu kijani sikuuona.
Simundo bana, mimi nimeenda kujiongeza nenda kupanda shambani kwangu haya manani. Jamani, twende likuni si likakupasua kichwa hiyo. Jamani uchifu mimi napenda sana.
Hamna jamani, mimi nitapeleka ng'ombe, nitapeleka ng'ombe.
Mke wangu,
Ndiyo mume wangu.
unajua mtoto wetu umri aliofikia ni umri mgumu sana,
Ni kweli kabisa.
kiasi kwamba ni lazima aambiwe
Sawa.
mtoto wa mfalme hastahili kuolewa nje ya familia ya kifalme, ni lazima aolewe kwenye jamii ya uchifu.
Ni kweli mume wangu, hilo ni neno kabisa.
Hivyo basi, ninaomba ukae na mwanao, umpe elimu, tusije tukaibika na kupata shida katika tawala yetu.
Sawa. Sawa.
Kazi kwako.
Ndiyo mume wangu, nitafanya kila na ulichoniagiza. Nashukuru.
Haya.
Mwisa!
Tuisa.
Suma, samahani kidogo, naomba tupishe mara moja. Vipi mwanangu? Umeamkaje?
Salama mamangu.
Mwanangu, wewe umeshakuwa ni binti sasa.
Ndio mama, najua.
Kuna mambo ambayo nilitakiwa niongee na wewe, lakini sikuweza kuongea kwa sababu ulikuwa bado binti mdogo. Kwa sasa ni wakati wake wa kuongea mimi na wewe.
Asante mamangu, nakusikiliza kwa kuwa umeona binti yako nimekuwa. Nakusikiliza mamangu.
Mwanangu, wewe ni mtoto wa pekee katika uzao huu wa chifu.
Nafahamu hilo mamangu.
Nashukuru kwa kuwa unafahamu hilo mwanangu. Lakini mwanangu, kuna baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa huvifahamu.
Ndio mama.
Kwa mila na desturi ya himaya yetu hii ya kichifu, ni mwiko mtoto wa chifu kuolewa na kijana yoyote yule asiyotoka kwenye himaya ya kifalme.
Mama, kwa nini sasa?
Ndio mila na desturi zetu mwanangu. Kwa hiyo muda utakapofika wa wewe kuolewa, ni lazima uolewe na kijana yoyote aliyotoka katika falme yoyote.
Mama, kwa hiyo nisiolewe na kijana yoyote hata ndani ya himaya yetu?
Ndiyo mwanangu, naomba usiende kinyume na mila na desturi. Ukifanya hivyo mwanangu, unaweza ulete matatizo makubwa.
Asante mamangu, naahidi sitafanya hivyo.
Nitashukuru kama utafanya hivyo mwanangu.
Sawa mama.
Haya, mimi naenda ndani kupumzika.
Aya, mimi nipo, ngoja nipumzike pumzike hapa.
Vipi?
Unajua leo siko vizuri.
Kwa nini?
Unajua mama alivyokuja pale akakutoa wewe pale, kuna maneno alioniambia yananiumiza sana.
Maneno gani hayo tena?
Suma, wewe ni rafiki yangu, ingawa ni mlinzi wangu, lakini wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Mama akaniambia mimi siwezi kuolewa na mtu yoyote ambaye hayupo kwenye himaya ya kifalme, na mimi nampenda sana Ndundu. Nisaidie Suma.
Mimi nafikiri tumsikilize mama kila anachokwambia, kwa sababu wenyewe ndo najua mila na desturi. Huenda kitu kibaya kitakuja kutokea mbeleni.
Hapana rafiki yangu, unajua nampenda sana Ndundu na sipo tayari kumpoteza, na siwezi kuishi bila Ndundu. Nitahakikisha kitu chochote kitokee, mradi nioane na Ndundu. Nakuomba unisaidie, fanya kila njia rafiki yangu, nakuomba. Najua wewe ndo rafiki yangu afu ndo msiri wangu, bila wewe nitaenda wapi mimi?
Basi sawa,
Sasa naomba hii ibaki kuwa siri yangu mimi na wewe, na kitachotokea naomba iendelee kuwa siri yetu.
hata usijali, tuko pamoja. Haya, twende.
Mwisa.
Mwisa. Mwisa. Samahani, naomba kuuliza,
Bila samani. Uliza.
hivi Ndundu nitampata wapi kwa sasa hivi?
Labda shambani au mtoni.
Shambani. Shambani kwake ni wapi?
Mbali.
Nilikuwa na shida naye.
Au tukakuite.
Nitashukuru sana.
Basi wewe tukukute hapa hapa.
Amna, mtanikuta kwenye hapo chini kwenye mti hapo.
Nashukuru eh? Nashukuru sana.
Baadaye.
Wisa.
Misa. Sandundu. Mimi niko na shida.
Una shida na mimi?
Naomba sogea tuongee.
Na princess umemwacha na nani kule?
Hamna, tulia. Sasa Princess alikuwa na shida na wewe.
Ana shida na mimi?
Eh.
Kuna tatizo?
Hamna tatizo. Ana shida na yeye, kasema anahitaji kuonana na wewe.
Okay. Basi mwambie kesho.
Hamna, anahitaji kuonana na wewe leo.
Leo hii?
Eh. Afu mimi nimetoroka kule. Nisije nikagunduliwa.
Basi sawa. Fanya hivi. Mtanikuta miembeni.
Sawa basi.
Haya.
Haya.
Basi.
Mwisa.
Mwisa.
Ndundu, habari ya huko ulikotoka?
Namshukuru Mungu ni njema.
Vipi, mbona
Naamini wewe unafahamu ni mtu mkubwa sana. Lazima niwe na wasiwasi kuwepo wewe mazingira haya.
Hata usijali. Unajua nini Ndundu? Muda mwingi nilikuwa nakutafuta lakini sikupata.
Mimi?
Ndio.
Haina shida, mimi hapa.
Ndundu.
Unajua nakupenda sana. Muda mwingi nimekutafuta, nimeshindwa jinsi gani kukupata.
Princess, sikia, naomba nipe muda wa kulifikiria hili swala, nilichukulie kingine. Unajua nini? Hiyo haina shida, haina shida, ila nipe muda kidogo tu.
Ndundu, nakuomba ufanye. Nipo chini ya magoti yako. Nakupenda sana, nipo tayari kwa chochote kwa ajili yako.
Okay, haina shida, ila unajua nini, naomba nipe muda kidogo tu nikafikirie. Sawa?
Sawa. Nitafurahi japo nikipata majibu mazuri kutoka kwako.
Wala usijali, wala usijali.
Basi sawa. Mimi naenda.
Haya, haina shida.
Pole.
Umepona? Pole.
Pole da.
Tuangalie
Tukaangalie pale mbele.
Uvivu huo shoga yangu.
Hamna, sio uvivu, hapa zimeisha.
Ungekuwa ni wewe ungejichoma. Tatizo na roho mbaya.
Ah, mshaanza mambo ya
Sema sio kupenda.
Ana roho mbaya wapi, ameamua tu.
Ni za leo hapo.
Wewe ndio unajua kwa.
Sio sababu unaokotaje?
Yaani mimi ndo sielewi mpaka mama nyumbani ananitukanaga. Wenzako wanaokota kuni nzuri. Yaani wewe unaleta kuni za ajabu ajabu.
Si mnakuja kwa kutegea tegea. Shangae wenzenu.
Hamna wewe.
Ila mimi napendaga navyofungaga vizuri.
Eh.
Mkwepe miba.
Hapo mimi nimeishiwa kamba jamani. Angalau mnigei kamba kidogo.
Kamba utapata.
Na mimi utanifungiaje? Hana wasiwasi, kufunga tu. Na ufungia vizuri.
Ah, hizi zinatosha.
Lakini tuziweke hapa sasa.
Sasa hapa. Tuzikusanye sehemu moja.
Ndio. Kusanya sehemu moja tutasaidiana kufunga.
Eh.
Mimi jana vilinishinda kabisa. Nifunga vibaya vibaya. Bosi ameniambia leo nitakufungia.
Ndio maana ulikuwa unatusumbua njiani.
Hapo hili livivu kweli.
Nilitaka kuniacha mwenzenu. Vivivu.
Tena nimeumia. Nimeokota kuni nzuri.
Nzuri wapi? Za kwako ndo nzuri.
Leo mama hapa ataenda kufurahia.
Zimepinda pinda, zimepinda pinda.
Mfano miba imeniumiza. Pole.
Pole.
Mimi niambie.
Jana nimekuja kwenu.
Saa ngapi ulikuja?
Twende mtoni. Nimekuta nimefika pale sijakukuta.
Nilikuwepo, ulikuja muda gani?
Nimekuja mchana mchana.
Mchana? Mchana ndio nilikuwa nimetoka.
Au ndo ulikuwa kwa Ndundu?
Jamani, kumjua Ndundu limekuwa tatizo.
Alafu Ndundu mnapendana? Mnapendana kweli yani.
Ah, si unajua tena.
Afu Daksa, siku mbili tatu hizi sijamuona Ndundu.
Yupo.
Sijamuona.
Yupo.
Dada Aksa, hivi una habari yoyote kuhusu Ndundu?
Ndundu? Habari gani?
Hey! Ah! La kwako la kwako.
Basi waelewi.
Ah.
Hivi unaishi mtaa gani? Upo kijiji hichi bado uelewe habari za Ndundu?
Dada Aksa. Ndundu huyo Ndundu unayemjua wewe. Ndundu ana mahusiano na Princess.
Princess?
Ndio, unauliza nini? Hujasikia?
Princess mtoto wa chifu.
Ah.
Yaani kwa jinsi ninavyomjua Ndundu aweza akafanya huo ujinga.
Tunakwambia bado unabisha. Utayapata mwisho wake.
Na huo ndio na sio mwanzo. Ni tangu kitambo tu.
Kuna kitu mnachotafuta.
Ha, tunataka nini sisi?
Kuna kitu mnachotafuta.
Tukutakia nini wewe?
Yaani ninavyomjua mimi Ndundu, kama aweza akafanya huo ujinga.
Ah. Zigo. Ah. Sasa kachukia nini? Kilichomkera ni tusimwambie ukweli.
Ukweli ni ukweli pale pale. Hebu tufungashe kweli.
Shauri yake. Ambiwi tena, ambiwi tena.
Amnituishi jamani.
Tena wewe jituishe, unadeka mwenyewe hii.
Mungu wangu, hii kazi sasa hapa. Umbea tulio nao.
Umbea umeuponza. Huyu naye asiambiwe.
Maana anatuficha mie moyoni. Namshangaa sana. Ukitaka kumwambia ukweli anakimbia.
Inabidi tuwe na vifua sasa tutunze siri.
Tutakuwa tumwambie.
Kwanza simwambie. Hicho tu kakasirika, je, kumwambia vingine si ndo atafanya nini?
Basi kabisa mimi nimeacha, nitamwambia tena. Mwenzenu kuni zinaniumiza.
Pole.
Pole.
Mwisa.
Twisa.
Wadogo zangu, naomba niwakute nyumbani.
Naam. Sawa kaka.
Ila kaka, usisahau kunipandishia na ile miche uliyosema utanipa.
Ile miche? Wala usijali.
Mimi ngoja nikaangalie kashamba kangu kaka.
Haya, ila naomba kuna tu majani majani naomba nirushieko kanguruwe kangu hapo.
Sawa sawa.
Haya.
Sawa baba.
Aksa. Mbona hivyo? Kulikoni?
Ndundu, wewe ndo wakunisaliti leo hii wewe?
Nimekusaliti? Nimekusaliti kivipi? Mbona sikuelewi?
Ndundu, wewe ndo wakutembea na princess?
Princess? Toka lini mimi nimeweza kutembea na princess? Eh? Hayo maneno umeyakuta wapi?
Wewe leo ndo wakunisaliti hivyo?
Nisikilize. Mimi sitembei na princess. Wananisingizia tu. Eh? Kama kuna watu wamekuambia, basi watu hawana nia nzuri na wewe. Wanataka kutuharibia mahusiano yetu.
Yaani walioniambia naamini sana.
Mbona sikuelewi?
Ni nini ninachoongea?
Aksa, hawa watu unawaamini kuliko mimi? Eh? Unawaamini watu kuliko niamini mimi? Nakuomba mpenzi wangu, nisikilize, usiwe na hasira. Daima nakwambia hasira huwa zinaleta hasara. Huo ni uvumi tu. Sasa nikwambie hivi, rafiki zako hao wanakudanganya, hawana nia nzuri na wewe. Aksa, kumbuka kiapo chetu, tukubaliana mimi na wewe mpaka kufa. Eh? Please nakuomba, hebu niamini mimi. Sawa, nakupenda, nakuhitaji bado, nakutegemea mimi Aksa. Eh? Aksa, siwezi kukusaliti kama tulivyokubaliana toka mwanzo. Unielewa? Nakuomba, shusha pumzi yako mama. Sawa. Umesikia? Usiwasikilize watu, nisikilize mimi, sawa mama? Umenielewa? Okay, sasa huko shambani twende nyumbani. Maana nilikuwa namalizia kupalilia mpunga hapa.
Tisa.
Isa.
Tisa.
Isa, karibu.
Tuko mbalimbali. Nakuona ukukula tunda.
Karibu.
Asante. Vipi Ndundu?
Safi, karibu princess.
Asante Ndundu. Natumaini leo ndo siku Ya yale tunaongea.
Ni kweli. Ndio maana sijaenda hata shambani leo, nimewahi ili nikae nikusubiri.
Nafurahi kusikia hivyo.
Karibu sana.
Asante. Ndundu, vipi lakini jibu langu mpaka leo hujanipa?
Ni kweli princess, ila si unajua mimi na mchumba.
Mchumba?
Ndio.
Yupi huyo?
Aksa. Tunapendana sana mimi na Aksa. Na tumekubaliana kuoana miezi kadhaa ijayo.
Ndundu, mimi mtoto wa mfalme na Aksa yupo nampenda.
Kiukweli ndio wewe ni mtoto wa mfalme, lakini nampenda sana Aksa. Na tunapendana, ananipenda nampenda.
Ndundu, nakupenda sana. Sipo tayari kukuacha.
Sasa nitafanyaje na Aksa? Nampenda bado.
Ndundu, nakuomba unikubalie nitachokwambia. Afu masuala mengine tutajua la kufanya.
Sawa, sikatai, lakini nampenda Aksa.
Ndundu, tutajua la kufanya. Tambua wewe ndio mwanaume pekee ninayekupenda. Na sijawahi lala na mwanaume yoyote na sijawahi penda mwanaume zaidi yako.
Sasa
Ndundu.
Tambike mizimu yetu, twende twende tukatambike mizimu yetu, twende tukatambike mizimu yetu, twende twende tukatambike mizimu yetu, twende twende mizimu yetu, twende twende tukatambike mizimu yetu.
Enyi mizimu ya himaya hii ya msitu wa Nsita, sisi watoto wenu wa himaya hii tumekuja kutoa shukrani kama ilivyo kawaida yetu ya kuleta shukrani. Tumekuja mbele yenu kama tulivyoahidi, shukrani ya mazao mliotufanikishia. Tumeleta kichache, hivyo tunaomba muipokee. Hivi ni vichache tulivyovileta, tunaomba muvipokee.
Tumeipokea sadaka yenu, tumeipokea, lakini nyumba yako imeikosea mizimu ya ardhi ya msitu huu wa Nsita. Kwa hiyo ni lazima nitoe adhabu katika nyumba yako. Adhabu katika nyumba yako lazima itolewe ndani ya muda mchache. Nimetoa adhabu. Ondoka! Ondokeni! Ondokeni katika msitu wa Nsita, ondokeni!
Mwanangu, usihuzunike sana. Mama yako nilimpenda zaidi na wewe ulimpenda, Lakini Mungu amempenda zaidi. Hivyo usihuzunike, usije ukaugua. Haya, nendeni mkapumzike. Nendeni mkapumzike ndani.
Princess, kuna nini? Usilie basi lakini. Princess, usilie. Yote ni mapito tu. Lakini chanzo ni wewe. Kumbuka mama alikwambia usitembee na mtu nje ya himaya hii. Wewe ukatembea na Ndundu. Umeona? Usingefanya vile yote yasingetokea.
Suma, kosa langu liko wapi?
Kosa lako kutembea na Ndundu, ukutaki kutembea na Ndundu wewe. Mama alikukataza siku ile.
Suma, nadhani sio muda wa kulaumiana huu. Mama yangu kashafariki.
Usilie basi lakini Princess.
Na unajua wewe jinsi gani ninavyompenda Ndundu.
Sawa basi, usilie, ndio ameshatokea hivyo. Usilie basi, nyamaza.
Siwezi kumwacha Ndundu.
Basi usilie.
Nampenda sana Ndundu, Suma.
Usilie basi lakini.
Mama yangu. Mama yangu, naomba unisamehe huko uliko.
Nyamaza basi, usilie.
Nimekosea sana mama yangu. Mama.
Nyamaza basi Princess, usilie.
Suma,
Kumbuka umeyasababisha wewe lakini.
mwenyewe unajua umuhimu wa mama. Suma, sio kama nimependa. Mapenzi yamenichanganya kwa Ndundu, Suma.
Basi nyamaza.
Esther, si unajua kesho siku ya nini?
Naelewa siku ya kumchagua Malkia.
Sarai.
Ndiyo naelewa.
Nitacheza, unajua nitacheza mpaka mfalme anichague mimi. Mimi ndo malkia wenu mpya katika hiki kijiji.
Cheza usicheze Malkia, mimi hapa nimetambulishwa kabla hata ya ngoma kuanza kuchezwa.
Mbona Sarai uongei? Wewe hutaki kucheza?
Mimi sipo tayari kuolewa na chifu.
Huyu hawezi. Kwa nini?
Sipo tayari.
Kwa nini?
Ah, mimi nitacheza.
Sijapenda kuolewa na chifu.
Hata kucheza nitacheza kawaida tu.
Haya, twende.
Haya shoga, si twende.